Baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu humu nchini kutangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne wa mwaka uliopita, baadhi ya walimu wakuu katika kaunti ya Bungoma wakiongozwa na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Kimgui Francis Changalwa hawakusita kutoa hisia zao kutokana na matokeo ya mtihani huo.
Wanafunzi waliweza kufuzu vizuri. Direct entry to university wanafunzi 72, hiyo inasimamia asilimia 63.158, na mean score yetu ni 6.842, ambayo ni grade ya C+, kumaanisha shule ilipitisha wanafunzi.
We are happy because we have posted a positive deviation in the mean score. We have 4.94 mean score and a mean grade of C minus. This school has been improving over the last 3 years.
As the head of this institution, I'm glad we are on an upward trend, which is recommendable. Now, at individual students' performance, I want to proudly say that this school, irrespective of registering that mean of 2.5, the school had totally no E.
Wakitilia mkazo suala hilo, baadhi ya walimu hao wamesema kuwa matokeo hayo yamekuwa ya manufaa kwao ikilinganishwa na matokeo ya mwaka uliopita, licha ya wanafunzi kujiunga na shule hizo kwa alama za chini mno.
Those who go to middle level colleges, they are also a good number, only 17, and C minus, D plus and D, these 25 students, they have chances even in the National Polytechnic.
Uzuri vile hata serikali yetu imesema hawa wanafunzi mi naona wote watapata mahali katika colleges mbalimbali because ukiona hata colleges zetu ambazo tuko nazo hapa karibu, kuna wanafunzi hata wa hawa wa D plain wanachukuliwa.
Aidha, walimu hao wamewataka baadhi ya wahisani kuingilia kati na kuwapiga jeki, hususan kuimarisha rasilimali na miundo misingi katika shule hizo ili kutoa matokeo bora.
We had one of the pit latrines which collapsed. So land is limited. We don't have a field and we do not have an administration block. Laboratories are only 2.
We are looking for well-wishers to give us a laboratory, give us more space, that is land, purchase of more land, and also look into construction of an administration block.
Wakizungumza na waandishi wa habari afisini mwao, wametoa wito kwa wazazi, walimu, bodi ya shule pamoja na wanafunzi kukumbatia shule zao licha ya changamoto mbalimbali zinazowaandama kwa matokeo hafifu.
My humble appeal is that let the community come up, let us support our children, however low they are in their entry behavior. When they get support from their parents, support from the stakeholders, when we keep them in school throughout, then we'll be able to get something positive out of them.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.